Katika wanaume wenu. Twende,
Bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
twende. Mungu keshasema kwamba huyu ni mtume wangu, yani ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo mwisho wa mitume. Kwa hiyo akitokea mtu yeyote akaja akadai utume, utume kama huo haukubaliki, na huyu ni mkora wa kawaida tu, kwa sababu utume umekuja kukamilishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo naona wachungaji wapo, na mimi huwa nikiona wachungaji sipotezi muda, huwa natoa mada fupi, hata kama ni maandiko mawili, kisha tuwapatie fursa ndugu zetu waweze kutambaa katika maandiko. Mada iliyoandaliwa leo hapa, siiti mtu, kama ni kuita mtu, Qur'ani wacha imuite mtu. Qur'ani sura ya ngapi?
16.
Sura ya 3 aya ya 64. Wacha Qur'ani imuite mtu.
Ehe.
Hasani, mimi siiti mtu hapa, wacha Mungu afanye kazi hiyo. Twende.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi: sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Aha. Ndio. Aha. Mungu anasema kuna watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Twende.
Mayahudi na Manasara,
Wakaitwa watu kwa kabila zao kwamba kuna Wayahudi na Manaswara. Twende.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Mungu anasema njooni katika neno lililo sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yenu nyinyi. Kwa nini?
ya kwamba simwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Nini? Mungu anasema tusimwabudu yeyote ama tusiabudu kiumbe chochote badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona msomaji wangu amefika hapo. Hasani Kariuki, simama, tafuta kiti chako uje uchukue nafasi ili nianze somo fupi ambalo somo hili nawaomba wachungaji waogelee katika maeneo hayo. Somo hili kaa vizuri. Kwa kawaida ya somo linapotolewa, sikiliza kwa makini, tulia. Baada ya kutulia, sasa njoo na maswali katika somo. Na ikiwa labda utasema mimi somo hili nimeelewa, yaani hili somo nimelielewa kabisa, sina swali lolote la kuuliza, kilichobaki kwako ni kuchukua shahada, kutamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kama hukuelewa somo, basi itabidi ukae pale uulize ni wapi hujaelewa. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 73. Twende mbio. 5:73, 72 anzia.
573, 572 Qur'ani inasema, na tumeambiwa
Ndio. Aha. 5:72
572, 572 inasema, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Qur'ani. Aha. Na Aha. Hebu subiri. Allah anasema kuna watu wamejibebea mzigo, tena wakawaita kwa jina kwamba hawa wamekufuru, na hawakukufuru hivi hivi, baada ya kutamka maneno kutoka katika ndimi zao ya kumsingizia Nabii Isa ibn Maryam kwamba huyu ni Mungu. Mungu anasema wamekufuru. Teremka.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Na
Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli,
hali ya kuwa Nabii Isa ibn Maryam alisema kwa ulimi wake na akawaelekezea watu, akawaita watu kwa kabila lao kwamba enyi wana wa Israeli nini?
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Ndiyo, akawaambia muabuduni Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ambao mnamwabudu ndiyo Mola wangu mimi Nabii Isa. Kisha nyinyi wana wa Israeli, huyu ndiyo Mola wenu. Teremka.
Kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu,
Na ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu, subiri, yani kumfanya Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mmoja, ikiwa utatamka maneno hayo, teremka.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu,
Ndiyo, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika huyu Mungu ambao tunamwabudu sisi, wewe hutoingia peponi.
hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Kwa sababu gani? Huwezi kusema Mungu ni zaidi ya mmoja. Aya yake 43 hapo hapo.
Ya 73.
73 inasema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Ehe, ndiyo. Kuna wengine pia wamepata cheo, wamejivisha sifa ya ukafiri. Kuna wengine hawakusema Masihi Isa bin Maryam, wana vile walivyosema. Teremka.
Mwenyezi Mungu ni mmoja kati ya wale waungu watatu,
Ndiyo. Ikiwa pia utakuwa na imani kwamba Mungu ni mmoja katika waungu watatu, teremka.
yeye ndiye watatu wao.
Yeye ndio watatu wao.
Hali hakuna Mwenyezi Mungu, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Imetosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa sisi Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, na Mungu tunayemwabudu sisi hana sifa ya kiumbe. Huyu Mungu hana sifa ya kiumbe. Mungu tunayemwabudu ni mmoja, na yeye Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini baadhi ya watu wanaofanya viumbe kuwa ni Mwenyezi Mungu bila kuogopa kwamba wanayotamka ni maneno mabaya. Wanamfanya Nabii Isa ibn Maryam kwamba huyu Yesu ni Mungu. Hawa watu wana hatari, kwa sababu huyu Nabii Isa aliumbwa na Mungu, tena yeye mwenyewe ni mtume, tena ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu gani? Wana wa Israeli. Leo sitagusa Biblia mpaka mwingie huko. Qur'ani sura ya 61 aya yake ya 6. Teremka.
61:6
6 Qur'ani.
61:6 nasema, awakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Ehe. Mungu anasema tuwakumbushe kwamba kuna maneno aliyosema. Tena kasema Nabii Isa ibn Maryam. Kasema nini?
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Ndiyo. Enyi wana wa Israeli nyinyi,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Teremka.
nisadikishaye
Tena nimekuja kuyahakikisha.
yaliyokuwa kabla yangu katika Torati
Kuna mambo, kuna vitabu vilivyokuwa kabla yangu mimi yameandikwa katika Taurati. Teremka.
na kutoa habari njema
Tena ninawapa bishara ninyi wana wa Israeli ya nini?
ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Kuna mtume atakayekuja baada yangu mimi Nabii Isa.
ambaye jina lake Ahmad Muhammad.
Nani? Aha. Au Muhammad. Teremka.
Na maana
Na maana ya majina haya ndiyo maana yake ndiyo.
ya majina mawili yote haya ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
Aha. Mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri.
na vitendo vyake vizuri
Maliza.
na kila chake,
Kila kilicho chake Bwana Mtume
kwani vyake vyote ni vizuri.
ni nini? Takbiri.
Allahu Akbar.
Nabii Isa anakuja kuthibitisha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani. Sijagusa Biblia. Waislamu mkono juu. Imependeza eh? Leo niko leo. Leo niko. Haya, ndugu zetu wa Kristo mkono juu. Ikiwa wewe ni Mkristo mkono juu. Na ikiwa hutasimama utaina. Ehe, safi kabisa. Naona meza imeanza. Aliyetangulia hapo ni Bernard, mpe mic. Wewe nani huyo Hassan? Saa yako imepita. Sasa leo niko hapa. Tulia kabisa hapo.
Sasa ni mimi naongea na usimchokoze.
Mimi namchokoza kwa sababu mimi nimekupa maiki.
Yeah.
Ikiwa sasa uko na maiki kisha una Hasani, si sasa mambo itaenda ndivyo sivyo?
Nashukuru Ni kweli.
Bwana, mimi leo nimetumia Qur'ani tu
Asante kwa kutumia Qurani tu.
kuthibitisha kwamba kuna watu wana itikadi ya kuwafanya viumbe walioumbwa na Mungu kuwa hawa pia ni waungu.
Yeah. Yes. Naam. Ehe.
Qur'ani inakataa, inasema Mungu ni huyu mmoja.
Eh. Asante.
Je, kwa imani yako, shida yangu mimi ni kusema,
Shida yako nini? Kwa sababu ngoja kidogo. Unajua sijakuelewa hata sijasalimia watu. Sasa si kama ndio salamu naleta huko ama vipi?
anza na salamu basi.
Mimi naitwa Bernard, mimi ni Mkristo, nashukuru Mungu. Na katika mada umetoa umesema kwamba leo hauguzi nini? Haujaguza Biblia, sawa?
Sio, hebu twende vizuri. Unajua mimi sijaanza kugusa Biblia, sijagusa ndio, lakini sijasema sitagusa.
Haujaguza Biblia. Asante. Ulisema haujaguza Biblia. Thank you very much. Asante.
Kwa sababu usinifunge na maneno.
Naomba utulie basi.
Nimesema hivi sijagusa. Kwa hiyo ikiwa swali itakuja kwa Biblia, tutatembea maeneo hayo.
Sawa, naomba utulie. Sawa, naomba utulie basi.
Twende.
Hebu some 2:2 Qur'an kwanza.
Sura ya pili yake ya pili, anza moja tu ili watu wapate raha duniani.
Yes, anza moja. Hata ukitaka huko juu anza tu.
Hakuna juu nyingine zaidi ya moja. Yaani ukisema anza moja ndio juu hapo.
2:1 Inasema Alif Lam Mim.
2:1 Qur'ani. Alif, Teremka sasa.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu,
Asante sana. Na amesema mbili imeisha, mpe.
Aya, soma tatu.
Twende tatu.
ambayo huyaamini yasiyoonekana,
Na watu hawa ambao wanatajwa katika Qur'ani wanayaamini mambo ambayo hawajawahi kuyaona kwa macho yao, ndiyo
maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu
ikiwa tu Mungu ndiyo aliyesema Hebu subiri, ikiwa Mungu ndiyo aliyesema, hawa watu ambao wana sifa ya ucha Mungu, ikiwa Mungu anasema na mtume wake, basi wote Waislamu wanayaamini.
na mtume wake.
Mpe maiki.
Asante sana kwa kusherehesha hiyo aya. Japo umeitetea na hujasikia swali. Unaona sasa? Sasa naomba usikie.
Wewe kwanza ushanisi, hebu subiri tena.
Sasa nimetoa aya, ungesikiza ni kwa nini nimetoa andiko.
Basi mimi nakupongeza tu, yaani sikubishi.
Twabishana hapa tuongea. Unajua hii kujua kwanza inanifanya nisikuone vizuri. Kwa hivyo naomba tu nikiongea nataka kujua naongea na nani, kwa sababu ukiongea niongee.
Kwanza Bernard hajui anaongea na nani. Hebu mpe maiki kidogo, mpe tu maiki, mpe tu maiki, mpe tu maiki.
Kidogo tu, kidogo kidogo tu. Tubishane. Aya nimetoa katika sura ya pili.
Yaani kupeana maiki pia ni ubishi.
Naomba usikilize.
Hebu mpe maiki, peana maiki, mpe tu maiki dakika moja.
Aya katika sura ya pili, alafu nini ifanyike?
Mpe tu maiki,
Unajua nimesema sikuoni vizuri.
mpe tu maiki, mpe tu.
Ungenisikiza kwanza.
Mimi nimesema mpe maiki.
Aya.
Anasema hanioni vizuri na hajui anaongea na nani. Qur'ani sura ya 19 yake 54.
19
56.
19:56
Yaani wewe ukiongea sisi tunakamata pointi hapo.
inasema,
Sura ya 19 yake 56.
namtaja Idris katika kitabu hiki.
Unayeongea naye ni Idris.
Oweni Idris. Asante.
Na wewe umesema unaitwa nani?
Bernard.
Andiko.
Si lazima andiko.
Takbir! Wewe ulisema, twende sasa kwa mada.
Ala.
Bernard, haya.
Ala.
Tetea aya sasa.
Unajua mwalimu wa Idris tukienda hiyo hatutakubaliana.
Mimi hata sina shida.
Kwa sababu kuna watu wanaitwa Osama hapa Waislamu, na nikisema Qur'ani andiko mtapata. So acha takbir nyingi.
Sasa tunaongea sisi wawili, Osama hapa hamna.
Sasa sikiliza. Ndani ya Qur'ani nimetoa aya katika sura ya pili, aya ya pili, japo umeanza moja.
Ndio. Naam.
Inasema ya kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao nani?
Aha. Mwenyezi Mungu.
Maadamu na uamini asionekana, maadamu imesemwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Asante. Aya umetoa andiko ukatoa mada ukasema kwamba kuna watu wanasema kwamba nini? Watu wanaodai kwamba wamefanya viumbe kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Kabisa.
Asante. Sasa naomba usaidie aya moja katika Qur'ani sura ya 5:117. Alafu ndio swali langu.
5:117 Qur'an. Twende aulize swali. Leo maana Yesu ni je, Yesu ni Mungu? Twende wewe.
Idris, unajua nimekaa hapa unakotoa aya muda kama dakika 10 hivi, hauja kusema kwamba je, Yesu ni Mungu?
Kuna.
Ngoja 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 ngoja.
Twende.
Umesoma ukasema vizuri kwamba wewe kama mwalimu mzuri unapenda kusoma kufundisha kwa haraka tu maadamu watu wameelewa. Kwa hivyo mada imesimama, haujasema. Kwa hivyo usianze kutengeneza mada ndani ya mafundisho. Hebu soma hiyo aya tafadhali.
Mpe sasa.
Naomba tu. Hii inaenda kulingana na jinsi unaongea.
Mpe asome. Ya, tayari. Iki mpe
5:117 ndugu.
5:117. Tayari.
Inasema,
Washaanza kusema Yesu si nani? Si Mungu. Washaingia bari. Twende, mimi nilikuwa naenda huko.
sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha.
Na kabisa.
116.
Teremka.
Na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliambia watu nifanyeni mimi na mamangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Na aha na Teremka.
Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika
Aseme nini? Na Mwenyezi Mungu wewe umetakasika, huna mshirika na kitu chochote.
na kuwa na mshirika, hainijuzu mimi
Hainipasi mimi Nabii Isa, na
ambayo si haki yangu kuyasema,
si haki yangu kuwazungumzia watu kama mimi ni Mungu.
kwa kuwa ni ya uongo.
Na asante.
Kama ningalisema bila shaka ungalijua.
Kama ningesema mimi,
Unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajua yaliyomo nafsini mwako.
Ehe. Mpe sasa 117, teremka.
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu, sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabudini Mwenyezi Mungu Mola wangu,
Asante na kabisa. Na mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi Nabii Isa
Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilisha muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao,
na Mola wenu nyinyi wana wa Israeli. Na aha, asante. Na ukawa mchungaji juu yao wana wa Israeli.
na wewe shahidi juu ya kila kitu.
Aya,
Umeelewa maandiko hayo ndani ya Qur'an, si ndio?
nimeelewa aya hiyo kabisa.
Ikasema kwamba kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa, ulisema nini?
Naam, hebu mpe arudie.
Je, uliwaambia watu wanifanye nani?
Naam, mimi Nabii Isa kuwa Mungu.
Mimi na nani? Mimi na nani?
Yeye Mungu, yeye Nabii Isa kuwa Mungu na nani vipi?
Na nani?
Rudia aya, rudia aya, mpe asome aya.
Huko na sherehe kitu leo. Soma andiko.
Yaani hapo haikutetei.
Soma.
Ampe aya, mpe aya, mpe mic, mpe 116.
Sijauliza swali wala sijakuja kutetea wapo. Soma andiko 116 na alafu naomba hivi likisomwa tulia ndio usikie, kwa sababu tayari aya ilishasomwa, lakini wewe kwa sababu una upesa kuongea haukusikiza. Kwa hivyo tulia isikie.
Mimi huwa naongea sana.
Haya basi, naomba
Aya, mpe soma.
Nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe atakaposema, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliambia watu nifanyeni mimi na mamangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo, ehe, ndiyo, ehe, naam. Asante, mpe.
Isa atakaposema, je, uliwaambia nini?
Uliwaambia watu wanifanye mimi Mungu na mama, kulikuwa na mama yangu na mama yangu kuwa waungu, na mama yangu kuwa waungu
Wani mimi na nani? Mimi na mama. Thank you very much. Katika 2:2 Qur'ani ikasema kwamba Waislamu wanaamini maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na nani?
na mtume wake.
Thank you.
Ndiyo, twende swali.
Sasa mimi naomba swali. Naomba andiko katika Qur'an inayosema kwamba kuna watu walisema Isa na Mariamu ni Mungu.
Aha. Asante, mpe huyu, mpe mic.
Ili naomba usikilize, ili Qur'ani iwe kweli, na ulivyoongea ukasema kwamba unaamini katika Qur'ani na umesema hujaguza Biblia.
Mpe mic.
Sasa mimi naomba tu kwamba Allah amesema maadamu yamesemwa na mtume na Mwenyezi Mungu, sawa?
Na Mwenyezi Mungu na mtume, ndio.
Sasa mimi naomba aya ili maneno haya yasiwe siku ya mwisho kinyume na Isa. Wapi Isa na mama yake waliitwa waungu?
Mpe Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Leo nataka nithibitishe kitu ambacho kitu hiki Mkristo amekiona kwamba Qur'ani si maneno ya mchezo. Nabii Isa ibn Maryam ananukuliwa akisema kwamba, hebu soma aya vizuri niseleshe, alafu nikuonyeshe kitu. Soma 156 hiyo.
Nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Nabii Isa bin Maryamu,
ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliambia watu nifanyeni mimi na mamangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
na wewe Nabii Isa uliwaambia watu kuwa kwamba yeye Nabii Isa pamoja na mama yake ni waungu. Teremka.
Aseme Nabii Isa,
Nabii Isa atasema kwa ulimi wake,
wewe umetakasika
wewe Mwenyezi Mungu umetakasika, ndiyo, asante.
na kuwa na mshirika, hainijuzi mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema,
Na hebu subiri, haya ni maneno ya Qur'ani, na ingekuwa Qur'ani ni kitabu cha uongo, kama leo katika dunia watu wasingesema Nabii Isa ni Mungu, Qur'ani leo ingeonekana uongo. Lakini kwa sababu Qur'ani ni kweli, wanaosema Nabii Isa ni Mungu mkono juu, si unaona? Hata pasta mwingine hajanyosha. Narudia tena, mtu yeyote anayesema Yesu ni Mungu mkono juu. Unaona ukweli wa Qur'ani? Leo Qur'ani isingesema kwamba kuna watu watakuja kudai kwamba Nabii Isa ni Mungu, na Qur'ani ingesema hivyo, kisha wasitokee watu katika ardhi waseme Yesu si Mungu, maana Qur'ani itakuwa imeongea uongo. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani ni kitabu cha kweli, wamepatikana ndio hao. Hebu nyosheni tena, nani anasema Yesu ni Mungu? Qur'ani imedanganya ama imepatia? Teremka sasa, twende. Ehe, teremka.
hainijuzi mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa
Na Isa sasa atajitetea. Subiri, Isa atajitetea kwa Mwenyezi Mungu kwamba haya anayosema Si haki yangu mimi kuyasema. Kwa kuwa nini? Teremka.
Kwa kuwa ni ya uongo,
Na ni maneno ya uongo. Hebu subiri, wanaosema Yesu ni Mungu mkono juu, si unaona wengine watawanyoshi. Haya si maneno ya kweli, ni maneno ya uongo. Teremka.
kwa kuwa ni ya uongo.
Ndio, teremka.
Kama ningalisema,
Kama mimi Nabii Isa ningesema no, Mungu wewe ndio ungekuwa shahidi.
bila shaka ungalijua.
Kama mimi Nabii Isa ningetoa kauli ya kusema mimi Yesu ni Mungu, bila shaka wewe Mungu ndio ungejua zaidi. Kwa sababu gani? Teremka.
Unayajua yaliyomo nafsini mwangu,
Wewe Mungu, kile nilichokibeba katika nafsi yangu, wewe Mungu unakijua vizuri, ndio.
lakini mimi siyajui yaliyo nafsini mwako.
Na mimi Nabii Isa sijui yaliyoko nafsini mwako wewe Mwenyezi Mungu. Mpe maiki
Asante sana Bwana Idris anayepatikana katika sura ya 19 mia sitini ngapi ile?
hiyo, tutakupa uandike baadaye, utaniona kando hiyo.
Asante, mimi nakupongeza tu Bwana Idris.
Asante.
Swali ulielewa ama una
Mimi nimeelewa kwamba Qur'ani imethibitisha ukweli.
ngoja kwanza. Subiri. Video editor, naomba tafadhali hii kitu kwa YouTube edit, don't edit it.
Bishana, lakini watu washaelewa.
Sikiliza, naomba usikilize.
Yaani mimi kwa ubishi ndio nawagoja.
Ndani ya Qur'ani, Bwana Idris tulia tu. Ukiongea unajua wewe ndio uko na mic huko. Ukiongea na huyu bwana kusomea ametulia kweli. Ndani ya Qur'ani 2:2 Waislamu wanaamini maadamu yamesemwa. Sasa umetoa aya ukauliza, je, Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Nimeinua mikono. Sawa bwana. Kwa Qur'ani inasema Isa bin Maryam na Mariamu. Naomba unisikize.
Wewe utakukuruka kabisa, niko hapa.
Naomba usikilize, naomba usikilize. Naomba usikilize, tulia tu. Na Qur'ani ijitetee. Sawa bwana, Qur'ani ijitetee. Sasa katika Qur'ani Allah atasema, je, wewe uliwaambia watu mimi na mama yangu wanifanye kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Na katika Qur'ani katika sura ya 5:72 ukasema wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale watatu. Naomba tulie tu.
Mimi sijasema, usiniwekelee.
Naomba tulie. Ndani ya Qur'ani, ulisoma katika Qur'ani na kunukuu tu.
Qur'ani ndio imesema. Sasa Qur'ani ilisema ama ni mimi?
Sawa, na kunukuu tu, na kunukuu tu, na kunukuu tu.
Sawa nini? Au si nukuu mimi? Nimetoa aya ya Qur'ani.
Sawa, naomba usikilize. Hatubishane bwana eh.
Yaani mimi ndio kila kitu hapa.
Ndani ya Qur'ani si tulie bwana eh. Unajua bwana wako na swali hapo umejipanga.
Twende vizuri haraka haraka.
Naona uko tayari kwa maswali.
Tena una dakika 2 weza kumaliza.
Asante, hata dakika moja nitamaliza tu.
Maliza.
Japo tu swali langu ujijibu, ulijibu tu. Ndani ya Qur'ani imesema, je, uliwaambia watu mimi na waungu ili hawa watu wanaosimama hapa waonekane waongo? Jamani, nikauliza wapi katika Qur'ani Isa aliwahi kuambia watu mimi na mama yangu ndiye huyo Allah ama ndiye Mwenyezi Mungu?
Hebu mpe.
Naomba usikilize. Kwa hivyo usidakie tu kwa Yesu, unasikia, na unaacha Mungu mwingine hapa ambaye ni Mariamu. Anasema hivi, je, uliwaambia watu mimi na mama yangu wanifanye kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Nikakuuliza swali ndogo sana, swali ndogo. Ndani ya Qur'ani wapi andiko Allah aseme, Muhammad aseme, Isa alisema ya kwamba mimi na mamangu ni waungu?
Haya, mpe.
Ili naomba usikilize.
Ushauliza, mpe maiki, watu ni wengi.
Umenisikiza? Umenisikia?
Nimekusikiza, mpe. Mpe maiki.
Haya, asante.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir. Huyu bwana anachekesha. Yaani nikupe mfano mdogo. Leo mimi Idrisa niliyosimama hapa niwatangazie watu kwamba mimi ni rais. Inaingia akilini? Nabii Isa sio Mungu. Atakuja atangaze vipi kwamba ni Mungu? Huyu anaomba aya, Nabii Isa na mama yake wapi walisema kwamba wao ni waungu? Sasa watasemaje ni waungu wakati wao si waungu? Hebu subiri, inaingia akilini? Leo mimi naweza simama niseme mimi ni rais. Nabii Isa hawezi kusema yeye ni Mungu kwa sababu yeye sio nani? Si Mungu. Subiri sasa. Sasa wewe, Qur'ani inasema si Mungu. Subiri. Qur'ani inasema sio Mungu kwa sababu yeye ni kiumbe cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe tutolee andiko ili watu wote wakusikie. Andiko moja tu kwa Biblia ama kwa Qur'ani. Yeye Yesu anasema mimi ni Mungu. Mpe maiki, tusichukue time kubwa.
Bwana Idris, kama hujajibu swali sema bwana swali sijajibu, nashukuru.
Nashukuru tu.
Ampe sasa niseme.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mpe niseme.
Umeniuliza swali sasa.
Anakuuliza sasa.
Umeniuliza swali.
Wapi amesema?
Kwa sababu katika Qur'ani ushasema kwamba mtu hawezi kutangaza kwamba yeye si rais na kwamba ni rais na si rais. Ni kweli, lakini katika Qur'ani kuna madai ili Isa, ngoja kwanza, ili Isa asije akasema siku ya mwisho kwamba hakusema. Kuna madai mawili, Mariamu na Isa. Unasikiza bwana eh? Wewe ukasema ngoja kwanza, wewe ukasema leo hauguzi Qur'an.
Wewe
Sasa mimi nimekuja kuihoji Qur'an.
sijasema sigusi Qur'ani.
Je, inaweza hauguzi Biblia? Leo ukasema hujaguza Biblia.
Sijasema sigusi Biblia. Wewe ninasema sijagusa Biblia.
Sawa. Asante, asante, asante.
Ama unaniogopa pande hiyo?
Katika maongeo yako sasa ukasema hivi kwamba
Uko na aya, sio ndugu yangu, wetu wanakusikiliza hao. Mimi nasema Yesu si Mungu na hana sifa ya kuwa Mungu.
asante, wewe umesema, ni wewe umesema.
Sasa wewe kama Bernard, subiri sasa.
Wewe.
Wewe kama Bernard, ili tusionekane watu wote wameacha kazi zao wakaja kusikiliza maneno hayana faida, tupatie aya hii moja. Yesu anasema mimi ni Mungu. Unayo aya?
Ngoja kwanza.
Hakuna kungoja, watu wanataka kusikiliza.
Ngoja kwanza, nakupa aya.
Peana maiki, peana maiki, time ya kupoteza hakuna.
Nakupa aya. Nakupa andiko. Aya, asante.
Peana maiki, peana maiki.
Asante. Katika sura ya pili, tusukulie kwanza, hebu bwana
Kama unayotoa ngapi ngapi?
bwana na haraka kutoa maiki.
Time inaenda, watu wengi wanasubiri maswali.
Katika Tito 2:15 13 inasemaje?
Tito 2:13 hadi 15.
Kwa sababu tayari ushahepa kabisa, kumbe Qur'ani inadai mambo ya uongo bwana.
Aya twende. Tena anasema
Iliambia watu kwamba kumbe Qur'ani inadai maneno ambayo hayapo, watu wangeelewa mapema, sio kwamba unakazia tu ambacho
kwanza umekosea, sio Tito 2:15 13 na kukopesha mpe.
ya 13 2:13.
Na mpe, sema asante. Mpe sasa.
Tito 2:13 inasema 2:13, tukilitazama tumaini lenye baraka, tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
13. Asante. Nimfunike huyu. Tunaingia kwa Biblia, twende. Twende. Nani? Na nani? Sasa
Asante my friend Bwana Idris.
niko hapa.
Uliposema kwamba ukasema hujasema, wacha maandiko yaseme, sawa. Sasa mimi pia sitaki kusema, wacha maandiko yaseme, sawa. Ndani ya Qur'ani tumeshatoka huko. Ndani ya Biblia aya imesema nini?
Inasema hivi, hebu sikiliza.
Mungu anasema nini? Ngoja tu.
Nani anasema?
Nani anasema?
Unasema nani anasema hapo?
Ngoja kwanza.
Unaona umenyamaza kimya. Hapo nani anasema?
Tito 2:13 aya hiyo imesema nini?
Nikilitazamia tumaini lenye baraka.
Ukilitazama usinukuu andiko vibaya.
Aha, inasemaje? Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na nani?
Naam, na Mwokozi wetu.
Swali nimekuulizaje?
Ngoja kwanza.
Subiri.
Andiko limesema hivi.
Swali mimi nimeuliza hivi, uko na andiko lolote Yesu anasema mimi ni Mungu? Wewe unatoa Tito 2:13. Tito maneno ya nani? Tito maneno ya nani?
Aya, ngoja kwanza, hebu nikuhoji kidogo.
Tito maneno ya nani?
Tito maneno ya nani? Maneno haya yako katika Biblia.
Ya nani?
Pia ngoja kwanza, sio ya nani? Maneno haya yamo katika nini? Biblia.
Biblia, ndio.
Ukasema wewe haujasema, sawa. Sasa mimi pia sitaki kusema.
Ndio.
Maneno hayo yako katika kitabu gani?
Ya nani?
Kitabu gani? Kwa Biblia, si ndio?
Kuchukua maiki, mpe maiki huyo.
Biblia imesema hivi.
Kitabu cha Mathayo, sikiliza sasa.
Haya, soma Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 15:24. Tutafute mwenye maneno nani?
Haya, soma
Mpe hiyo. 15:24 Mathayo. Mimi swali nimeweka mezani.
15
Uko na aya moja. Yesu anasema mimi ni Mungu. Anaenda kuthibitisha kwa Paulo. Paulo lazima amsemee Yesu. Basi Paulo, wewe unanifundisha Biblia. Kitabu cha Mathayo 15:24. Twende.
15:24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa
Leo Yesu kwa ulimi wake sasa.
ila
Subiri. Yesu kwa ulimi wake, sio Paulo aseme. Yesu kwa ulimi wake anasema sikufanyaje?
Sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Kwa nyumba gani? Takbir! Usimpe maiki, usimpe maiki.
Allahu Akbar.
kidogo.
Rudisha maiki huko.
Ngoja, naomba dakika moja.
Rudisha maiki.
Naomba dakika moja.
Rudisha tu maiki.
Naomba dakika moja Idris.
Rudisha tu maiki.
Idris.
Rudisha tu maiki.
Karaoke.
Tusibishane.
Karaoke, naomba dakika moja niwachie mic niendelee, niende tafadhali. Naomba tu.
Ngoja kidogo Bernard, kidogo kidogo turudisha mic. Naomba rudisha mic. Najua swali yenu imekaa muda mrefu sana.
Na unaona hata hao wanalalamika kwa sababu walikuja mapema, hao walikuwa hapa jana, walikuwa wanataka nini. Kwa hivyo naomba mwalimu wangu mzuri, naomba hiyo summarize, alafu chukua mtu mwingine swali tafadhali.
Asante sana jamani. Swali nililouliza mimi ni kwamba nipatiwe aya moja katika Biblia kwa ulimi wa Yesu, sio Yesu asemewe, aseme kwa ulimi wake kwamba mimi ni Mungu. Lakini mwalimu wangu alikuja akatoa Tito 2:13. Haya ni maneno ya Paulo, si maneno ya Yesu. Swali lililouliza, kuna andiko moja Yesu anathibitisha kwamba yeye ni Mungu. Hilo andiko ndio tunataka. Mpe mwingine. Rasta, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pia nawe.
Asante sana. Eh bwana, mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo
Mimi nashiriki msikitini na wewe?
kanisani.
Swali lako.
Kabla niulize swali, naona umeweka swali mezani kwamba unataka aya Yesu aseme yeye ni Mungu.
Bas.
Kwanza kabla Yesu aseme yeye ni Mungu, ni vizuri tujue Mungu ni nani.
Hiyo sio swali letu. Hiyo sio mada.
Tunaenda hapo, wacha 10:10 Yeremia, wacha kukimbia.
10:10 Yeremia.
Subiri.
10:10 Yeremia.
10:10 Yeremia. 10:10.
10:10 Yeremia. Yaani anasema tujue Mungu ni nani. Hiyo sio mada. Lakini kwa sababu amesema, wacha tusome, tusionekane tunasukuma watu upande moja. 10:10 Yeremia, tuende.
10:10 nasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Na asante. Ndiyo kabisa.
Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
Asante. Mpe
Sasa kwa mujibu wa hiyo aya, Bwana ndiye Mungu wa kweli, si ndio?
kabisa
Sasa Yesu akisema yeye ni Bwana, amesema yeye ni Mungu.
kweli.
13:13 Yohana.
Haya, 13:13 Yohana.
13:13 Yohana
Tuwasukume sana, tuache kidogo wapumue. Mwalimu wangu aliniambia hivi, kidogo wapumue, twende na
13:13 nasema, ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
asante, asante. Ndivyo nilivyo, mpe ndio hiyo
Yesu amesema yeye ni mwalimu na nani?
na Bwana.
Sasa wacha aulizwe na mwingine kwamba atuonyeshe Mungu, ndio tuone Mungu.
Hebu subiri.
Pole pole tu mwalimu, umetamba na huyu, wacha pia mimi nifurahie kidogo.
Sina haraka. Tamba rasta.
Haya, Yohana 14:6.
Kabla uende huko rasta, kabla uende huko rasta, wewe uko na bibi
Na mke
mke, lakini ukiingia ndani leo anakuita na
ananiita mme wangu.
ambaye ni bwana ama si bwana wewe kwako?
Mme si bwana, mme
Wewe kwako, lakini bibi yuko, mke yuko, sio bibi yako.
mke. Kwa mujibu wa Biblia, wacha mantiki ya kibinadamu.
Sio bibi. Kidogo tu, kidogo tu.
Ngoja kwanza, mwalimu.
Basi mimi kwangu ni bwana.
Ni sawa hiyo.
Mimi nikiingia kwangu, subiri sasa.
Hiyo ni kwa mantiki ya kibinadamu. Ngoja, subiri mwalimu. Twende na maandiko. Kwa andiko, mume wa mtu anaitwa bwana.
Hebu mpe tufundishe sasa.
Atoa tu maandiko.
Mpe tufundishe, kwa sababu hapa kuna kufundisha. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:16. Tuachie chuoni, siku wanataka kwenda maeneo hayo. 6:16 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 6:16.
Twende vizuri wewe.
6:16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Teremka. Teremka. Mungu peke yake hapatikani na mauti. Subiri. Yaani hutasikia hata siku moja kwamba Mungu alishawahi kufa. Mungu peke yake hapatikani na mauti. Teremka.
ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribia,
Asante. Na huyu Mungu ambaye anafaa kuabudiwa na wanadamu amekaa kwenye nuru, tena nuru yenyewe hakuna mtu anaweza kuikaribia nuru hiyo. Teremka.
wala hakuna
Na aliyefanyaje?
mwanadamu aliyemwona.
Nani huyo?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kumbe Mungu amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, si ni kweli?
Ni kweli?
Wala hakuna mwanadamu yoyote alishawahi muona nani?
Mungu.
Andiko hilo la kweli.
Ni la kweli kabisa.
Kumbe Mungu afanyeje?
Haonekani.
Na Yesu mpe tena.
Yesu alionekana. Ngoja kwanza.
Maliza.
Maliza, maliza.
Maliza.
Wewe nitakufunza leo.
Mpe sasa kitabu cha Yohana 1:45. Twende.
1:45 Yohana.
Maliza kazi huyu. Twende.
1:45 inasema Filipo akamwona Nathanieli
Yohana baba ndio Filipo akamwona Nathanieli, teremka nini?
akamwambia, tumemwona yeye, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
Hebu mpe. Wamemuona nani hapo?
Yeye aliandikwa na Musa katika Torati.
Ambaye ni nani huyo?
Andiko haijasema.
Haijasema.
So,
Teremka tende.
Tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
Na maliza, teremka.
Yesu, Yesu.
Mpe nani huyo? Mpe nani?
Yesu kaandikwa na Musa, ashaonekana.
Kumbe Yesu kafanyaje? Na alishawahi kufanyaje? Na Mungu?
Mungu hajaonekana.
Takbir!
Haya, ni asante. Sasa umeshakuja vizuri. Warumi 9:5 ndio ujue kilichoonekana na wanadamu ni nini.
9:5 Warumi.
Warumi 9:5 inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Asante. Nani? Teremka. Asante.
Amina.
Ndio hiyo.
Sasa kwa mujibu wa Warumi 9:5, kile ambacho waliona ni Yesu katika mwili.
Ndio.
Na najua tunapoongea mambo ya mwili na roho, Waislamu wanakuwa wateja. Na sababu Waislamu kuwa mteja wakati tunaongea mambo ya roho
Utaenda huko na ukienda huko usijaribu kutoka.
ni 17:85 Quran tafadhali.
Ameruka 17:85.
Twende pole pole.
Sisi kwa haya mpe tu asome. Mambo ya roho, na sisi hatuwezi kuruka mada.
17:85,
Wewe nenda kwa roho, tutakurudisha kwa mada hapo hapo.
17:85 inasema, na wanakuuliza habari ya roho,
Sisi huko hatuendi. Na anakuuliza habari za roho wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende waambie hawa na
sema roho ni jambo lililokusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
kabisa bas mpe
Sasa kwa mujibu wa hiyo aya, Muhammadi na umma wake wote habari za roho hawajui.
Na nyinyi ndio mnazijua.
Sijasema bado, sijasema hivyo. Sijasema wazijue.
Twende rasta
Aya 4:23 Yohana.
4:23 Yohana.
Tuone roho kwanza ni nani, Mungu ni nani?
4:24 inasema Mungu ni roho,
Huyo ndio Kristo. Twende na amwabuduo. Maliza, maliza, maliza andiko.
nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na asante. Katika nini na nini? Maiki
Kwa hiyo Mungu ni nini?
ni roho.
Na nyinyi mambo ya roho hamfanyi nini?
Sisi hatujajua.
Qur'ani imesema mambo ya roho hamfanyi nini?
Wanataka kunitoa.
Tunaamini Qur'an.
Hebu twende vizuri. Hebu
Mambo ya roho hamfanyi nini?
rasta twende vizuri.
Sema tu tujue kwanza.
Kwa mujibu wa Qur'ani, roho ni mambo yanayohusikana na nini?
Mambo ya roho
Kwa mujibu wa Qur'ani umetoa wewe. Roho ni mambo yanayohusikana na nani?
Muhammad mama aseme ni mambo yanayohusiana na Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo tu.
Kwa hivyo mambo ya roho nyinyi hamjui.
Hebu subiri, hebu subiri. Roho inaonekana?
Ndio maana nimekuja haionekani.
Nauliza hivi, roho haionekani.
Ndio.
Na Yesu anasema ni nani?
Ndio tunaenda hapo.
Usikimbie.
Yesu ni Mungu.
Ulisema ni roho. Yesu ni roho, sio?
Kuna Yesu katika roho na katika mwili.
Asante sana. Kumbe roho haifanyeje?
Haionekani.
Na Yesu kafanyeje?
Alionekana, mwili wa Yesu ulionekana. Kuna mwili ulionekana. Sasa swali langu ni hivi, mambo ya roho hamfahamu.
Uliza swali wewe. Nasema hivi.
Sema tu vile Qur'ani imesema hamjui.
Unataka tuseme hivyo?
Ndio, mambo ya roho hamjui.
Wewe ndio unajua mambo ya roho.
Hapana, Qur'ani imesema. Sijasema najua. Nimeuliza swali.
Unataka kutoka kwa mada. Hapa waliosimama hapa, hebu subiri.
Nataka ujue Mungu.
Lengo lao si kusikiliza kwamba roho ni nini.
Wanataka kujua Yesu ni nani.
Wanataka kujua Yesu ni nani.
Na hiyo ndio tunakuja hapo.
Sasa huko kwa roho wewe unakoenda, unataka tupotelee kwa roho.
Hatupotei.
Hawa tuwaache hawajajua kitu.
Kwa hiyo ngoja, acha basi niwasilishe nilichokuwa nasema.
Hebu niache kidogo tu niweke kitu wazi. Tuelewane vizuri.
Okay.
Ulikuja kutoa andiko wewe katika Warumi.
Ndio.
Mada nilouliza ama swali nilouliza, nilisema katika Biblia nitolewe andiko moja.
Nikatoa.
Wapi Yesu? Wapi nani?
Yesu yeye ni Mungu.
Anasema yeye ni nani? Wewe ulitoa kitabu gani?
Nilitoa kitabu Yesu akisema vizuri, ninyi mwaniita mwalimu na